Lakini chanzo cha maji haya ni wenzetu walichimba kisima. Unaweza ukaona kuna kisima kimechimbwa kwa ajili ya kutumia wananchi wa eneo hili. Wakati wa kuchimba kile kisima ndio ikatokea haya maji yakatoka yenyewe bila kupampu. Kwa hiyo maji haya yanatoka chini ya miamba miwili bila kupampu. Yanatoka yenyewe zaidi ya miaka 11 yako hivyo yanatoka yanamweka ndani ya mto. Sasa haya maji ukiyachukua hapo yalipo, ukiyapeleka maabara, parameta zote zina pass. Yaani hayana changamoto yoyote. Parameta zote zina pass. Kwa hiyo tukaona ni vyema haya maji badala ya yadondokee mtoni yaende kwa wananchi wa njia panda ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka na maji ili hali eneo hili na maji ya kutosha. Kwa ndio maana tukawa tumesanifu huu mradi kwa ajili ya kuwapelekea njia panda. Kama unavyoona pale tayari tumeshaunganisha. Yaani tumeshaunganisha. Kwa hiyo maana hapa kuna option mbili. Sasa hivi tumefunga zile valve na mita pale kwa ajili ya kuingiza kwenye tank ambayo tank hii hapo chini ambayo tutafunga pump. Kwa maana nyingine ukifunga hii valve hapa, hii inayokuja upande huu, ukafungua ile, maana yake utaruhusu maji yaingie kwenye kisima chetu kile. Ndani ya kile kisima tutafunga pampu ambayo itasukuma maji kwenda kwenye tenki la pili la mita cubic 100, ambapo pia tutafunga booster kupeleka kwenye matenki ambayo yapo yana exist, ambayo ndio yanahudumia mji wa njia panda. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba baada ya huu mradi kukamilika, njia panda patakuwa na shida ya maji tena. Na tumejenga huu mradi kimkakati kwamba hili eneo ni eneo ambalo ni very potential kwa maji ya ardhini, na hata ukichimba popote, kama ulimsikia hata afisa bonde jana alitoa takwimu zake akionyesha kwamba kuna kisima kikubwa kiko TPC cha maji. Yaani kisima ambacho kinaongoza kwa utoaji wa maji ardhini kiko eneo la TPC. Eneo la TPC hili ni ukanda huu huu wa chini. Ukanda wa chini wa Mlima Kilimanjaro una maji mengi sana ya ardhini. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tukasanifu huu mradi ili kuwapelekea wananchi wa njia panda wasipate changamoto ya maji wakati eneo lao lina maji mengi.
Kwa hiyo baada ya muda si mrefu wananchi wa eneo hili mtaanza kupata maji ya bomba. Bwana, naomba uniambie ni lini utakuwa tayari umeleta haya maji kwa wananchi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utakamilika ifikapo Septemba mwaka huu.
Jamani, mpigieni makofi huyu mtaalamu. Kwa Septemba mwaka huu wale waliokuwa wanakwenda kuchukua maji kwenye visima kwa kutumia ndoo, sasa itakuwa ni mwendo wa bomba. Sawa jamani? Kwa mimi nikushukuru sana na nikutake sasa uende kwa hayo hiyo ahadi yako. Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuonyeshwa eneo lenyewe, lakini nimesema siwezi kuona tu bila kuongea na ninyi, angalau kuwasalimia, lakini kuwapa na taarifa kwamba haya ndiyo yanayofanywa kwa kweli na serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwanza yeye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye huyo huyo sasa anayetekeleza yale maelekezo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi wakati wa ilani, ambao ndani yake ni ninyi mlionyosha mikono. Hongereni sana wananchi wa hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewaomba sana ninyi mwe walinzi wa miundombinu ambayo itajengwa hapa. Mko tayari kuwa walinzi? Nauliza, mko tayari kuwa walinzi? Mbona mnajibu kwa unyonge? Mko tayari? Sawa. Sasa kama mko tayari, hii miundombinu ni kitu kimoja, lakini kuna ulinzi wa eneo hili. Eneo hili likichoma moto, eneo hili likikaa, hii miti ikaondoka, eneo hili likikauka na maji yanapotea. Kwa hiyo niseme, niwaombe sana, pamoja na kulinda miundombinu ambayo inawekwa hapa, naomba mlinde eneo hili.